Yanga wewe. Kwa jina naitwa Mohamed Msulu. Ndugu waandishi, mimi siko mbali na wajumbe waliotangulia. Dhamira yetu na malengo yetu ni hayo. Lakini kuna kitu nataka nikumbushe kidogo mratibu katika kuwataja alisahau wachezaji wawili. Kuna mchezaji Didier Kavumbagu, kuna mchezaji Oben Chirwa, walichukuliwa katika staili hiyo. Cha msingi pia nakazia msemo wa mratibu kwamba uongozi wa klabu usimamie kanuni na sheria, kuzingatia matakwa ya sheria, kwa sababu si tunasema haya kwamba Yanga tuna shida sana na Feisal Salum. Naomba nyinyi waandishi mlijue Yanga ni pana, Yanga ni klabu, klabu ni maana ni muunganiko wa watu. Feisal ni mchezaji kama wachezaji wengine. Kwa maana nitoe wito sasa kwa wana Yanga wote, viongozi wa Yanga, wanachama wa Yanga, wapenzi wa Yanga, waziondoe fikra zao kwa Feisal, wawachie viongozi watatimiza majukumu yao. Letu kubwa kucheza mpira ili tuweze kusonga mbele na tuweze kukamilisha kile tunachokihitaji. Kwa maana basi, sababu hii imekuwa kila siku lijambo ndio ukisikia kwenye vyombo vya habari limekuwa gumzo. Kwa hiyo tuwaambie nyinyi waandishi, Yanga kama Yanga, sisi wanachama wa Yanga, wazee wa Yanga, hatuna shida na Feisal. Tumhesabu kama binadamu mwingine, wamepita wengi, wapo watakayeingia na wapo watakaotoka, lakini kikubwa taratibu ziheshimike. Kwa hiyo wanachama wa Yanga, tutufute mjadala huu, tuachie viongozi wetu, wako makini na wanatimiza majukumu yao. Kwa haya niseme asante.
Haya, tumesikia nasaha kutoka kwa kanda ya Ilala kwa niaba ya kanda zote tatu, lakini tumesikia nasaha kutoka kwa mzee wetu kwa niaba ya baraza la wazee. Haya ndiyo matamko yetu ama ushauri wetu kwa viongozi wetu.